Sasa Wakenya wamekuwa wakitarajia mvua ya masika kufuatia msimu wa kiangazi uliolikumba taifa. Aidha, msimu wa mvua ulioanza hivi majuzi umewapelekea wakazi wengi katika kaunti ndogo ya Naivasha kukadiria hasara. Ripota wetu Mwihaki Njogu anatuelezea kwa kina.
Wakazi wa Kongoni katika kaunti ndogo ya Naivasha walikamilisha siku yao ya Pasaka kwa huzuni. Mvua kubwa iliyonyesha ilisababisha vifo vya watu watatu baada ya kupigwa na radi na uharibifu wa mali. Kisa hiki kilianza pale upepo mkali na radi iligonga miti ya sitima na kusababisha moto mkali. Jane Kihara ambaye ni mbunge wa Naivasha alipoizuru sehemu iliyoathiriwa aliahidi kuwa serikali ya kaunti itabuni kamati ambayo itawasaidia waathiriwa na kuongezea kuwa kampuni ya umeme ya Kenya Power yafaa kutoa ripoti kuhusu kisa hiki.
Niwape pole, tubuni hiyo kamati na pongezi kama mmefanya hiyo, kwa sababu lazima tuwe na mahali ya kwanza juu tutajaribu kutafutia hawa nguo, kutafutia hawa chakula, na kama kuna kamati sasa ndio tunapatia hiyo kazi, kisha tujue hii nyumba itaundwa tena na.
Kwa upande wake, Gadharani Kamanu ambaye ni mwakilishi wa wadi alithibitisha vifo vya watu watatu huku akiahidi kutoa msaada wa dharura kwa wale walioathiriwa.
Tuone ya kwamba kama ni vyumba hivi vitatu, kwanza tuvipate virejeshwe, wapate mahali pa kuishi.
John Mbugua ambaye ni mkaazi wa eneo hilo alishuhudia mkasa huo. Mbugua alisema kuwa sababu ya moto ni tatizo la umeme.
Tumepata hasara kubwa sababu manyumba mingi imechomeka, kuna majeruhi wengi. Hali hii kijiji sio kubwa, na unasikia ile hasara tuko nayo.
Kwa sasa wakazi wanaiomba serikali kuingilia kati na kutoa suluhisho kamili kupambana na uharibifu wa mali kutokana na mvua kubwa pale msimu wa masika unapoanza. Mwihaki Njogu, KUTV.